Moto ni nini? Moto ni muwako ambao hutoa joto na mwanga kutegemea na kitu kinachoungua. Wataalamu wa sayansi ya moto hueleza kuwa moto ni matokeo ya mgongano wa kikemikali kati ya kitu kinachoweza kuwaka, oksijeni na joto. Moto umekuwa rafiki katika shughuli za kijamii na uchumi pale ambapo jamii inapotumia vyema, lakini kuna wakati umekuwa adui aliyesababisha kupoteza maisha na mali. Hivyo tunapoongelea usalama wa moto kwa umma, inamaanisha kuzingatia mambo yote muhimu ya kinga na tahadhari dhidi ya moto, ikiwa ni sambamba na ufungaji sahihi wa vifaa vya kung'amua na kuzima moto, kuwa na njia au mlango wa dharura, kuwa na namba ya dharura 114, kuweka alama za makatazo kama vile usivute sigara eneo hili, mpangilio sahihi wa nyumba au ofisi yako, kuweka vifaa vya chuma vya kutunzia taka, kuhifadhi mitungi ya gesi za kupikia nje ya nyumba, kutumia vifaa vya ujenzi visivyoshika moto kwa haraka kama vile gypsum. Licha ya kuzingatia usalama kwa kuweka vitu vyote hivyo, tukio la moto linaweza kutokea kutokana na sababu mbalimbali zinazoweza kuwa za kibinadamu au asilia kama vile radi au mlipuko wa kivolikano. Uzembe wakati wa kufanya shughuli za kijamii kama vile kusafisha shamba kwa kuchoma nyasi bila tahadhari, kurina asali kwa kutumia moto, hujuma au moto wa makusudi. Moto wa aina hii hutokea kipindi cha migogoro kati ya mtu na mtu au taasisi. Ajali, vyombo vya moto vinapogongana, kutumia mkondo mmoja wa umeme kupita uwezo wake, kuacha jiko bila uangalizi wakati wa nishati inapotumika. Katika mazingira na vyanzo vyote hivyo, dharura ya moto inapotokea, mambo yafuatayo lazima kuzingatia. Piga king'ora, mayowe au kengele kuashiria dharura. Piga nambari ya simu ya dharura ya 114 kuwasiliana na jeshi la zimamoto na uokoaji. Hakikisha watu wenye mahitaji maalumu wanapewa kipaumbele kutoka katika mazingira hatarishi, mfano watoto, wazee, wagonjwa. Watu watoke kwa kutumia njia za dharura zilizopo karibu. Jaribu kuzima moto katika hatua za awali bila kuhatarisha usalama wako wakati unawasiliana na jeshi la zimamoto na uokoaji. Unapozima moto, hakikisha swichi ya umeme imezimwa. Fahamu aina ya moto unaozima na kama unatumia kizima moto sahihi. Unapozima moto, hakikisha mlango wa kutokea upo nyuma yako. Muhimu: wakati uzimaji moto unaendelea, zima moto na uokoaji wakifika eneo la tukio, ni lazima waelezwe kama kuna mtu au mnyama anahitaji uokoaji. Hivyo ni vyema kujulisha kama kuna mtu alikuwepo eneo la tukio na haonekani. Tukiangazia kwenye upande wa vyombo vya moto au usafiri kama vile magari ambayo nayo yanahitaji usafi, uwepo wa kizima moto yani fire extinguisher, mlango au dirisha la dharura. Kumekuwa na changamoto wakati wa dharura za moto, licha ya kuwa wamiliki au watoa huduma wengi wamekuwa na kifaa cha kuzima moto katika hatua za awali maarufu fire extinguisher. Kwenye magari mara nyingi moto umekuwa ukianzia eneo la injini, mfumo wa umeme, mfumo wa breki au eneo la mizigo na eneo la abiria. Endapo moto utatokea katika mazingira hayo, unachotakiwa kufanya kuondoa uoga na kufanya yafuatayo: Zima injini ya gari lako. Toa abiria wote ndani ya gari na wasimame sehemu salama. Fahamu chanzo cha moto kilipo. Tumia mtungi wako kuzima moto wa hatua ya awali kwa kunyunyiza kemikali zilizopo kwenye mtungi huo kwenye chanzo cha moto. Kama moto upo kwenye injini, hakikisha haufungui boneti yote. Hivyo utaingiza nozo ya mtungi wa kuzima moto na kuanza kumwaga dawa. Au upande wa abiria ukiwa umefanya hivyo hivyo, utapenyeza kemikali kwenye sehemu ndogo ya upenyo ili kutoruhusu hewa nyingi ya oxygen kuchochea moto. Baada ya muda mfupi, unaweza kufungua eneo la bonnet, boot au eneo la abiria ili kukagua kama moto umezima kwa usahihi. Kumbuka, wakati yote hayo yanafanyika, muhusika au wahusika ni lazima wawasiliane na watoa huduma ya zimamoto na uokoaji kwa namba 114. Hata hivyo, kumekuwa na changamoto katika kuwasiliana na jeshi la zimamoto na uokoaji pindi zinapotokea dharura mbalimbali. Hii ndiyo njia sahihi ya kuwasiliana na jeshi kwa kutumia nambari 114.
Jitambulishe kwa kutumia majina sahihi. Sema kwa usahihi aina ya tukio kama ni moto au uokoaji. Jina la mtaa, anwani ya makazi, tukio lilipo, au taja majina ya vitu maarufu kama nyumba za ibada, shule au taasisi. Taja sehemu ya jengo inayoungua moto ili uanze kupokea ushauri wakati wataalamu wanakuja. Julisha kwa waokoaji kama kuna mtu amenasa katika tukio. Julisha njia sahihi ya kufika katika tukio. Makala hii ya elimu kwa umma imeletwa kwenu na Kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Dodoma. Kwa dharura, piga 114.